Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa na matukio ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na mrembo ambaye ana mkasa mzito, ameamua kushare na watazamaji ambao mnamtizama. Ni nini ambacho yupo nacho siku ya leo? Tumsikilize mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Maks Media, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanyia hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa na utajihakikisha unapata mikasa na matukio ambayo tunakusogezea, tunapakia kwenye channel yetu ya Maks Media. Yes, tupo na mrembo. Mambo vipi?
Poa, mzima, salama, ya,
Uko mzima? Habari yako? Uko poa? Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Amy, ya.
Unaitwa Amy. Okay, sawa. Umeniambia una mkasa mzito ambao unataka kushare na watazamaji. Baada ya kunisimulia nikaona isiwe kesi, tuwashirikishe watazamaji ambao wanakutizama, at least waweze kujifunza kile ambacho wewe umepitia. Hakika ni mambo mazito sana ambayo umeniambia. Ni kama kweli umepitia mambo hayo, basi yanatakiwa watu wengine wajifunze kwa kile ambacho wewe umeweza kupitia. Tuanzie hapo.
Ni kweli nimepitia mkasa mzito, ni vingi au niseme ni kiasi fulani. Ya, kipindi nipo kwetu. Kipindi nipo kwetu hali yetu ilikuwa duni kimaisha. Kwa kuwa duni kimaisha, ikabidi nitafute kazi. Kazi hiyo nitoke kijijini, nije mjini. Kweli nilifanikiwa kufika mjini, nikakutana na mtu, huyo mtu nikamwambia na shida ya kazi, akaniambia sawa nitakutafutia.
Ulishawasiliana naye toka ukiwa kule kwamba unaomba kutafutia kazi?
Ya, niliongea naye kutoka kule. Kule alikuwa na ndugu yake na yeye ndo shughuli zake kutafutia watu kazi. Kwa hiyo nilipomfuata ndugu yake akaniambia kuwa mtu yupo, akanipa namba yake nikampigia. Nilipompigia akaniambia basi sawa, kesho unaweza kuja wapi mjini. Kweli nilipanga safari, nilipotoka kule nikaja huko nikafikia nyumbani kwake. Alipofika huko sikukaa sana, akanipeleka kwa mtu. Huyo mtu nilipofika pale akanikabidhi duka. Alipokabidhi duka nikaanza kufanya kazi pale. Nilifanya kama ndani ya mwaka hivi. Nikaja nikaingia kwenye mahusiano na mtu. Lakini mahusiano yale sikujua yanahusiana na nini.
Kujua inahusiana na nini?
Yeah.
Unaweza kaingia kwenye mahusiano afu ujue mahusiano yapo vipi.
Yeah, unaweza kuwa kwenye mahusiano unajua, yaani unakuwa tu kwenye mahusiano na wewe tu eti mimi na mchumba, lakini hujui hatimisho yenu au hatima yenu itakuwa vipi.
Okay.
Basi kaenda hivyo hivyo tukaa kwenye mahusiano na yule mtu chati hivi na hivi. Kuna siku niliamka asubuhi nikaenda dukani nikafungua nikafanya zangu safi. Kamida ya mchana mchana hivi saa sita sita nenda saa 7 kaja gari mfano wa Range. Kaja likapaki pale, alipopaki akanisalimia za saizi salama, naomba nisaidie juice, nikampa. Akamaliza akaondoka. Sikumfuatilia kwa kuwa wanaokuja dukani ni wengi. Kwa hiyo kesho pia tena akaja. Yule yule aliyekuja jana. Kahitaji tena juice na vitu vingine vingine, nikampatia akaondoka. Sikumfuatilia tena, kaachana naye. Siku ya tatu tena, siku kama alichelewa fulani hivi akaja jioni jioni. Kwa alivyofika pale jioni alinisalimia, akashuka akachukua vitu vingine pia, kuchukua tena juice na vivi. Akachukua tena vitu vingine nikampa. Kaniuliza, dada samahani, nikamwambia sawa, unaitwa nani? Nikamwambia Amy. Akanambia sawa. Nikamwambia sawa. Haya, akaondoka. Alipoondoka kesho pia akarudi tena. Hapo aliniachia chenchi. Nikamuuliza chenchi je? Akaniambia mnatumia tu hiyo sijui nani. Nikamwambia sawa. Nikaachana nayo, akaondoka. Kesho tena akaja, ndio ikawa mwendelezo vile vile, mwendelezo kila siku akija ananiachia chenchi, ukimuuliza chenchi mnatumia tu mdogo wangu sijui na nini. Nikamwambia sawa, naendelea kutumia. Hivyo hivyo kila siku.
Siku tukapo nishazoea, hata kama akiniachia namuuliza tu, lakini nishajua mtu ndo kawaida yake. Kwa ile hela nikopo naeka na kwa kwetu ni maisha ni ya duni, ikafikia paka kiasi kadhaa nikabidi nimtumie mama. Nikamtumia mama akawasaidia kule nyumbani
Mtumia bei gani?
100,000.
100,000.
Yeah.
Okay.
Basi kiwepo mshahara wangu upo pale pale na zile chenchi zipo pale pale, nikizibudget inafika kiasi hicho. Tukaenda hivyo hivyo, kaka anakuja ananunua vitu anaondoka ananiachia chenchi, siku aachi, siku hivyo hivyo tukawa tunazoeana. Siku akaja akanambia, Emi, samani kama utajali unaweza kunisaidia namba yako. Kwa mimi si nilijua tu kama kaka,
Mteja wako tu.
mteja wangu, kwa hiyo haikuwa na mashiko sana au haikuniwazisha sana. Nikasema tu nimpe. Nikampa. Kwenye kumpa basi tukawa tunawasiliana hivyo, akitaka kuja anakuja dukani, upo nipo, kuja hivi hivi, sawa. Basi siku hiyo akaja akanunua vitu akaniambia, Emi, na shida baadaye ya kutoka na wewe, unafunga saa ngapi? Nikamwambia muda wangu mimi wa kufunga ni saa 3 usiku. Kwa hiyo kama nitapata muda tutatoka, kama itashindikana basi nitakujulisha pia. Akanambia sawa. Kwa hiyo imefika usiku, mimi siku nilikuwa nimechoka sana, ile siku ikashindikana. Alinitafuta akanipigia, nikamwambia samahani kwa leo imeshindikana, ila kesho tuangalie pia, nitajitahidi tuonane. Akanambia sawa. Kweli alisononeka kiasi fulani, nikamwambia naomba tu nielewe kwa kuwa nimechoka. Akanambia sawa kweli. Kachati pale tukaongea kidogo, kalala. Kesho mapema sana asubuhi akanitafuta, mambo Emi? Nikamwambia poa, mzima mzima, shamka shamka, tunaelekea dukani. Akanambia sawa. Kweli nikatoka, nikafika dukani mida ya saa 7 akaja. Alipofika pale akanambia naomba tutoke basi saizi mchana. Nikamwambia kwa saizi mchana haitawezekana, labda baadaye nikifunga duka uje unichukue unipeleke hiyo sehemu unayohitaji. Haya sawa sawa. Kweli akachukua vitu vyake alivyovichukua akaondoka. Imefika usiku akanipigia pia. Sikuanza kumpigia ila alinipigia yeye. Halo, sasa salama, mshindaji salama. Sasa saa 3 umeshafunga duka? Nikamwambia mimi ndo naelekea kufunga. Kwa hiyo nikimaliza kufunga nitakupigia unifuate. Akanambia sawa. Kwa hiyo nilipomaliza kufunga duka nikampigia. Nilipompigia haikukata dakika. Yaani kama alikuwepo karibu na pale. Akafika. Alipofika akanichukua, mimi nikapanda kwenye gari, ikabidi nimpigie yule mtu dada alikuwa anaishi naye, nikamwambia mimi leo kama nahisi nitachelewa ila duka nimeshafunga. Akanambia sawa. Huyo nikaondoka. Tukafika hotelini, tukakaa, tukala, tukaongea ongea stori za hapa na pale. Akanirudisha nyumbani. Kwa nyumbani nikaanza, huyu mtu saa ni mteja na tumezoeana, lakini mbona uteja kama unazidi? Nikachana nayo, akasema tu labda kismati wenyewe anaitaga. Kasema labda kismati kimedondokea tu.
Smart ndo nini?
Kama bahati yani. Kama ukikuta hela unasema mimi leo bahati yangu. Kwa kama kismati kimedondokea.
Ndio maneno ya mtaani.
Ya mjini yenyewe, watoto wa mjini ndio wanavyosema hivyo. Basi ikaenda siku ile nikarudishwa nyumbani, kaongea, tukaongea, tukachati, tukamaliza, nikalala. Kesho asubuhi pia ni akawa mtu wa kwanza sana kunitumia meseji tofauti na mimi. Kwa kama ikopo inaonekana yeye ana uhitaji zaidi tofauti na mimi. Kachana nayo. Kasema tu haya twende. Tukaenda, kaja dukani kakaa mchana pia akaja tena kununua vitu. Sasa ndo akanitamkia. Akaniambia bwana, naomba tena na leo usiku pia tutoke. Nikamwambia leo sawa. Kweli usiku imefika, akanifuata tena, nikamwaga tena dada. Kweli nikatoka, tukaenda sehemu pia. So hoteli ile ya mara kwanza, hoteli nyingine pia nayo kwa kazi yangu nilokopo nayo kusema kweli nisingeweza hata nifanye mshahara, yani hata nipige kazi miezi mingapi nisingeweza kwenda pale.
Kwa mara moja tu.
Kwa mara moja tu, nisingeweza na isingekuwa wepesi.
Maana ilikuwa expensive sana.
Yani ilikuwa kwa nafasi yangu ilikuwa ni kubwa na ina hadhi fulani hivi. Basi tukatoka, tukafika pale, tukala, tukamaliza, tukaongea. Akanambia, Emi, ni kweli nakuja dukani kwako kila siku, tunaongea, tunachati, asante kwa hilo. Na mimi pia nikamwambia asante pia kwa unavyonifanyia. Amna, usijali, hivi vitu vidogo sana. Sawa, akanambia mimi na mimi. Oh. Akanambia Emi, mimi naomba nianzishe mahusiano na wewe. Na kipindi hicho na mtu wangu. Na hata yule mtu naye
Unasema mahusiano yalikuwa hayaeleweki.
mahusiano ambayo haeleweki, ambayo sijui yanahusiana na nini au mwisho wake nini. Basi kwa siku ile ile nikamwambia, sasa nimekuelewa, ila nitakupa jibu lako. Kwa hiyo nikapanda kwenye gari, akanirudisha nyumbani. Kabla ya kushuka akaniambia naomba zingatia nilichokuambia.
Toa msisitizo.
Akatoa msisitizo kabla ninataka kushuka, akaniambia Emi, naomba zingatia nilichokuambia. Nikamwambia sawa, usijali. Kwa nilipofika ndani kakaa, kaoga, nikamaliza, nimeenjoy, nikamwambia ndio nimeenjoy, asante, pumzika. Kesho yake mchana sasa akaja tena. Huo mchana sasa ndo akaniletea chakula. Akaambia umekula? Alinitumia kwanza message umekula? Nikamwambia hapana, ila ndo nataka nitoke niende nikale, manake mama ntilie tena waagiza niletee chakula kama wananzingwa fulani hivi. Akaniambia sawa basi usiagize na kuletea chakula. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilifika kama dakika 2-3 hivi, yaani kama alikuwa anacheza area ile au kama alikuwa maeneo yale. Basi akaniletea chakula. Aliponiletea akaniletea, nikamwambia karibu, nikamtolea vitu, tukawa tumekaa nje. Tulipokaa nje akaniambia vipi kuhusu jibu langu? Nikasema Mungu wangu, hem nipe ujasiri. Kwa haraka haraka ningefikiria mtu wangu sasa tukakaa hata miezi mia hata 10,000 yake sijui. Afu nikifikiria huku chenchi chenchi zake anazoniachia ni nyingi na zinanikizi mahitaji yangu mpaka familia yangu nyumbani. Kwa hiyo nilipoamua nikasema sawa, acha nifanye, nimkubalie. Kwa mimi hela zake nilikuwa simuombi, alikuwa anajitolea, ukifikiria kula, anaponipeleka hoteli, hela anazoniachia chenchi chenchi. Kwa hiyo nikaamua nimkubalie. Kweli alifurahi. Umemkubalia kweli Emi? Asante. Nikamwambia asante pia. Haya. Kaka pale akaondoka. Basi mimi nimefika usiku, nikachukua zangu pikipiki pale, nikarudi nyumbani. Siku hiyo hakuja usiku. Nimerudi nyumbani akaja, tukachati. Akamaliza kwenye kuchati akaingizia kwa Emi, mimi nataka nikuachishe kazi hapa unapofanya. Nikamuuliza niachishe kazi kwa nini? Na kwa sababu gani? Wakati hii ndio inaniingizia kipato cha kwangu mimi na familia yangu na nasaidia familia yangu kijijini. Akanambia sitajali au yani nakuomba nikusaidie au naomba nisaidie familia yako kwa kuwa mimi nimekupenda wewe, au niseme nimekupenda wewe na familia yako. Nikamwambia sawa, nimekuelewa, ila nipe muda kidogo, maanake hapa napokaa siwezi nikatoka tu kurupu kumwambia dada eti naacha kazi. Akanambia sawa. Kweli mimi kesho yake nikaenda dukani nikafungua, tukakaa hivyo yani mchana pia akaja tena, nikaa kama mazoea, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka, na kwenye kuja swa niache hivi hivi. Anaacha labda 20,000 50,000. Kwa zangu ni kubwa sana. Kwa sasa hii huu upande wa pili tena yule mtu wangu mahusiano sijui anahusiana na nini. Nikanyamaza kabisa.
Akituma message simjibu. Si unajua watu hawa soka na mafuta wanakopo na yani sharikani nyingi, mahaba mengi. Sasa mimi soka na mafuta, yani maokoto kwao hafifu, yani kwa ndo anajifanyaga mahaba mengi.
Sio kwa na mafuta.
Basi
Kwa nini mnapendaga nini?
kwa sasa hivi inategemea. Kama mimi nimezoea kwenye maisha duni afu nikutane na mtu analea mimi mpaka familia yangu. Awe.
Haiwezekani. Lazima.
Wewe utakaa pembeni kidogo. Hey, utakaa pembeni kidogo, utanivumilia. Kama utashindwa go ahead. Basi kakaa, tukakaa, nikamfuata dada siku hiyo, nikamwambia dada, mimi sikuenda direct kabisa nimempata mwanaume, hapana. Nimwambia mimi nataka nirudi kwanza nyumbani kidogo, alafu itavyokuwa tutaongea, ila naomba kwanza huku nyuma utafute kwanza mtu wa kushikia kwenye duka. Akanambia sasa kwa nini, au kuna kitu nimekukwaza? Akamwambia hapana. Haya sawa, hapo hapo. Kwa hiyo kaka akapanga siku ya kuja kunichukua. Kwa hiyo mimi nikachukua vitu vyangu pale, nikatoka, kaenda paka kwake. Hapo kwake nilipofika,
Ukajiuliza nilichelewa wapi?
nilichelewa wapi? Lile futa ile lisokuwa hata na maji yake, kwa nini nilikuwepo nalo? Basi nikakaa, nikafika, akanambia kwako hapa kuwa huru, kuwa happy. Yaani usijibane, yani wewe ndio mama mwenye nyumba sasa hivi ndio mama mjengo.
Ukuogopa?
Naenda huko. Naenda huko. Basi nimefika nikasema, kwa nini mtu kanipa uhusika hivi haraka? Yaani kwa nini mimi na isiwe mtu mwingine?
Kwa nini mimi?
Kwa kuwa mimi hii nyumba sina hadhi ya kukaa nayo, lakini kwa nini imekuwa hivi? Kiasi fulani nilinitia uoga, lakini nikikumbuka nyumbani muogo mpaka mkachimbe ndo mle. Akasema hapana, ngoja tu nijitose. Basi kwa kwenye mahusiano hivyo na hivi, siku akanambia, Emi, mimi nataka twende kwenu. Kama unataka kwenda kwetu? Mimi nataka niende kwenu akajitambulishe, nikutolee mahali, nikutolee barua, nianze kujulikana nyumbani kwenu na wewe uwe mke wangu mimi halali. Nikamwambia sawa. Basi tukatoka kesho yake tukaenda supermarket wenyewe wanaita. Tukafika tukanunua zagazaga, tukamaliza, tukapaki kwenye gari, kaingia sheli. Safari inaanza sasa kuelekea huko nyumbani. Fika kule nyumbani kweli, nafika pale mama yupo, baba yupo. Tunafika, alishangaa kwanza, mamangu alishtuka. Gari hapa nani analileta? Nashuka mimi. Mama, yani alitamani kulia, alitamani kucheka, kile kitu alitamani. Ila alinikumbatia tu akanambia, wewe kweli mwanangu Emi? Nikamwambia ndio.
Kuna usalama kweli?
Ndio mimi mama. Hamna kitu chofanya huko mjini. Mbona umeletwa na gari na uliondoka na basi? Nikamwambia hamna, usijali mamangu. Kweli yule baba akashuka. Karibu mgeni. Asante. Kashusha vikorokoro. Hivi vitu vyote vya kwangu mwanangu? Nikamwambia ndio mama. Kashusha pale. Tuliposhusha vitu vikaingizwa ndani, kweli akaletewa kiti. Alipoletewa kiti tukakaa, akaitwa na jumba zangu pale, tukaanza sasa kuongea. Hey, baba sasa anaanza kumiminika. Mimi nimekuja, nimempenda binti yenu, nataka kumtolea barua, nataka nitoe kila kitu, awe wa kwangu wa halali. Basi kweli haikukataliwa. Na ukiangalia mtu kaja anafuta futa la kueleweka. Basi kweli akatoa kila kitu, kamaliza pale, vikafanyika vitaratibu vya hapa na pale, tukatoka kula, tukaja mjini sasa. Kuja mjini tukakaa. Tukakaa hivyo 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 hivyo, nafanya naingia mule ndani nafanya usafi, ila tatizo likaanza sehemu moja. Mule ndani kuna vyumba. Ila katika hivyo vyumba Kuna chumba hichi kimoja, hicho chumba hata hiyo ukimuuliza nakwambia kile chumba chana nacho, nitafanya usafi mimi na nitaingia mimi. Kwa nini? Kachana nayo. Siwezi nikajua mwenyewe alivyojizoesha. Labda tu na aliniambia ni store tu ina vitu. Kabla tu labda vya kwake mwenyewe. Kweli ngapo nafanya usafi pale, naenda nafanya usafi kila siku. Miaka inazidi kwenda, miezi naenda. Nafanya usafi. Ila kama tutakuwa tunaangalia TV kama ni saa 5 au inaenda saa 6, atakwambia twende tukalale mke wangu.
Okay.
Hata kama movie haijaisha, basi subiri nimalizie. Hapana, tutamalizia kesho. Kwa nini? Tunaenda tunalala. Ikifika saa 6:30 anaamka.
Okay.
Unaelewa? Anaamka anatoka. Namwangalia. Labda aenda tu uani. Na akifika huko atumia kama nusu saa hivi au lisaa lizima. Kwa nini? Naachana naye. Kwa hiyo ile hali ikawa inaenda. Inaenda inaenda inaenda. Na ukilala unasikia kile chumba ambacho alichoniambia mimi nisiingie ndio kinafunguliwa. Kaachana nacho. Tukaenda miovu kanishinda. Si wanawake mafriji yetu mabovu bwana. Kwa kuvumiliaga kitu.
Lazima muhakikishe.
Ila kwa nini? Au ana mchepuko? Anaenda na mimi akili yangu kabisa iko inaenda wapi? Kwenye mchepuko ule usiku labda na mchepuko nakuwa naye. Ila inanirudisha kama ni mchepuko anakaa kwenye kile chumba hali anywi atoki. Kwa nini? Achana naye. Kaenda siku hiyo nimekaa nimelala. Kwa imefika saa 6 akatoka. Akatoka nikaenda nikamchungulia. Kumchungulia namkuta anaingia kwenye kile chumba alichonikataza mimi nisiende na nisiingie na nisifanye usafi. Na hata funguo yake pia kile chumba mimi sijui ipo wapi. Japo kukaa mule ndani miaka yote. Nikachana nacho. Nikamwangalia, kaondoka kweli, karudi zangu ndani. Basi yule baba ikatokea safari sasa. Akanambia, mke wangu, mimi kesho kutwa naweza nikasafiri. Nitaenda Nigeria kidogo, kuna mzigo nitaenda kuangalia, alafu nitarudi Nigeria.
Nigeria.
Basi nikamwambia sawa. Utakaa muda gani? Mimi kule mke wangu nitakaa wiki moja tu. Ikiisha hiyo mimi nipo hapa. Nikamwambia sawa. Kweli nikamwandalia nguo zake pale, akakaa akachukua. Kesho yake nikamsindikiza mpaka airport, akaondoka. Mimi nikarudi zangu nyumbani. Nimerudi nyumbani, fanya kazi zangu hapa na pale, nikamaliza nikalala. Siku ya kwanza. Ya pili nimelala usiku ile ile mida anatoka gai saa 6. Naanza kusikia mungurumo sio mungurumo, mtu akilia sio kulia. Yaani ni kitu ambacho hakieleweki kinafanya nini, kama kuongea sijui kama ni nini, hakieleweki.
Stop kidogo. Stop kidogo. Ehe.
Basi kakaa pale, naenda hivyo hivyo, maisha yanaendelea. Mimi tena niko golikipa, namsubiria yeye. So mtu tena kujishughulisha na kazi. Kwa kile anachokitaka kipo, nitake nini tena? Basi tukakaa, nimekaa ile wiki sasa aliyeniambia ile ikakata, ikaisha. Ile siku aliniambia makini itakiwa Jumatano ndo arudi. Nikampigia simu, "Halo mume wangu, vipi za kazi?" Salama, pole na kazi. Salama. Asante. Akanambia haya. Nikamuuliza leo ndo Jumatano, unakuja muda gani? Akanambia da, mke wangu nasikitika kukuambia kuwa hii siku mimi itashindikana kurudi. Kwa hiyo tuangalie kati ya kesho au kesho kutwa. Nikamwambia Lakini kwenye kuongea naye tofauti na hizi wiki za nyuma tulizokopo tukiongea. Kwa hiyo changu nikajiuliza, mbona kama huyo hayupo sawa? Ila sikutaka kumuuliza kwa kuwa najua si yupo mbali, labda uchovu. Basi tukaenda kimoja ishakatika hapo. Nimelala sasa siku hiyo.
Wiki ishaisha, kesho yake sasa nimelala usiku, Alhamisi nimelala usiku, yani nasikia kama kitu kunguruma sio kunguruma, kulia sio kulia, yani vitu ambavyo havieleweki.
Kesho yake Alhamisi au Ijumaa?
Nikitaka kusikiliza bado hakieleweki kwenye kichwa changu hichi ni kitu gani. Nikasema tu labda ni uoga tu kwa kuwa nipo mwenyewe. Basi kana hivyo hivyo nikakaa. Kesho yake nikapika nikamaliza. Chakula kingine nikaacha pale jikoni, nikaondoka kulala. Usiku tena ikaanza vile vile. Mtu kama analia, kama anafanyeje. Mbona hii hali sio ya kawaida na kwa nini sasa ikifika mida hii tu? Nasema Mungu nisaidie. Nikanyanyuka, nikasali, kwani nilikuwa ni mtu wa kusali. Nikasali nikamaliza, nikalala. Nilivyolala, kesho yake asubuhi naamka sasa, naelekea jikoni. Nikiamka pale lazima niende jikoni nifanye shughuli vyangu afu nimalize nianze kusafisha sasa nyumba. Naenda jikoni. Yaani vile vyombo nilivyopanga tofauti. Vingine vimesukumwa sukumwa, vimedondoka dondoka. Kile chakula nilichoacha, nilipika samaki na ubwabwa vyote hamna, vimeliwa. Yaani kama kuna mtu alikuwa anakula kwa kuforce, yani kwa haraka haraka. Nikastuka. Mbona hivi vitu niliacha hapa na kwa nini vitoke? Nikachana nayo. Nikasema Mungu nisaidie mimi. Nikaacha, nikaosha vyombo, nikamaliza, nikafunika. Nikatoka mchana kwa kuwa zile siku ambazo alizoniambia mume wangu atarudi kama yani kama kesho kutwa yake. Nikatoka nikaenda buchani nikanunua nyama, huwa tuna mtindo wa kununua nyama kama kilo nyingi nyingi. Nikanunua nikatia kwenye fridge. Nimewa kwenye fridge nikaa zangu nikapika pika pale nikamaliza chakula changu mimi, nikaosha vyombo, siku nilimaliza. Nikafunika, nikaingia kulala usiku. Ikaanza tena ile hali. Mtu kama analia, kama yani kama kitu kinaunguruma au kama mtu mwenye jazba fulani hivi. Kwa mimi kile kitu kipo kinanipa mawazo, ila kwa kuwa nilikuwa na imani fulani, nikaamka usiku na sali, nalala. Kesho pia tena asubuhi naamka naenda jikoni tena. Nakuta kwenye friji kama vidole sio vidole, kucha sio kucha, yani vitu kama vyeusi vyeusi. Friji haikufungwa, nilikuta wazi. Na wakati nilifunga. Sielewi. Kwa hiyo nikajiuliza, kwa nini nilifunga na kwa nini nimekuta wazi? Na hii mikono ni ya nani? Ilinistua kinamna fulani. Anasema rudi tena baba, Mungu
Ulikuta mikono au alama za mikono?
alama za mikono.
Alama za mikono.
Ya, yani kama mtu alishika kufungua. Na hii mikono yenyewe haikuwa misafi. Kwa ndio kilichozidi kunishtua.
Kwa maana hiyo sasa ile alama ilitokana na ule uchafu ambao
Kama niseme ni kiumbe au ni mtu kilishika. Unaelewa?
kwa vile ilikuwa na alama fulani ya uchafu uchafu, ndio maana.
Uchafu uchafu. Hata kwenye ile beseni nilikuwa nimewekea pia nilikuta pembeni pembeni, yani kama sio safi kama nilivyoliweka, na alama za mikono mikono, vidole vidole zipo. Na mifupa mifupa baadhi iliyokuwepo pale sikuielewa. Unajua sisi tuna ulaji wetu na kuna viumbe ambavyo visivyoeleweka vina ulaji wake. Kwa sababu Mungu wangu. Haya. Twende. Kwa hiyo hali ikawa inaendelea. Inanishtua na ninaogopa. Siku hiyo mume wangu akanipigia simu. Vipi? Halo Vipi salama huko? Nikamwambia huko salama kiasi fulani. Nikamwambia huko salama kiasi fulani. Nikamwambia, akaniuliza salama kiasi fulani, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia huku mimi sielewi. Kuta alama za vidole, yani sielewi elewi, mtu usiku kama analia kama mungurumo, kwa hiyo nashindwa kuelewa ni nini. Akaniambia sawa, akakata simu. Kwa nini kanikatia simu? Nikampigia simu. Nikamwambia kwa nini umenikatia simu? Nisubirie nakuja. Nikamwambia unakuja lini? Wewe nimeshakwambia nakuja. Yaani kama mtu alipanic fulani na kama alikuwa anaogopa.
Okay.
Nimekwambia nisubirie nakuja.
Nikamwambia sawa. Kweli nikakaa leo, kesho yake kweli hali bado inaniumiza kichwa na bado naumia. Kweli
Nyama yote imeliwa. Unamwambia nini mmeo?
yaani hapo nimemwambia nyama kila kitu. Yaani kama vitu ambavyo sivielewi vinafanyika. Nikiacha mboga zinaliwa, nikiacha vyakula vinaliwa, nyama zote zinaliwa. Kwa nini kwa hivi? Kama ni paka, paka gani? Maana humo ndani sina paka, sina panya. Ni nani ambaye anakula hivi vitu? Kweli kesho yake nasikia nje gari limefika. Nikatoka nikaenda kufungua geti kwa kuwa tulikuwa hatuna mlinzi. Nikaenda kufungua geti, nafungua geti anaingia. Poa vipi? Hakunijibu ile vipi. Moja kwa moja alibwaga tu begi akanibwagia, kaondoka ndani. Huyu mtu vipi? Basi mimi nikafunga geti. Kwa kuwa nilikuwa naweza kiasi fulani kuendesha gari, nikalitoa lile gari pale nje, hata gari ya kuingiza ndani. Nilifungua geti lakini hakuingiza. Nikatoka nikafungua gari nikaingia ndani. Naingia sasa ndani, naenda sebuleni, yule bwana hayupo. Naenda chumbani, yule bwana hayupo. Chooni hayupo. Narudi tena nje, hayupo. Narudi tena ndani kwenye kile chumba ambacho alichoniambia mimi nisiingie na nisifanye usafi na nisifungue. Na funguo zake sikujua zipo wapi kile chumba, japo miaka yote niliokaa mle ndani. Namsikia sauti yake. Nisameni jamani, naomba mnisameni, nisameni, nimejua kosa, nisameni. Afu kuna kitu kama kinaunguruma. Yaani kama kina jazba fulani hivi.
Sauti nzito.
Nzito.
Ile ile ambayo ilikuwa inatoka usiku au
Ilikuwa yaani ni ile ile kama ilizidi fulani kusikia yule mume wangu kuingia mule ndani. Nilikaa pale. Nikasema ngoja kwanza niende chumbani. Narudi chumbani, nakaa kidogo. Na namsikia na yeye anatoka kwenye kile chumba. Naenda kumfuata, anatiririka jasho. Yaani anatiririka jasho kama mtu alikuwa anafanya kazi ngumu au kamwagiwa maji. Nikamuuliza vipi mume wangu? Nilikuwa nimezoea kumuita papi. Vipi papi, mbona hivi? Akanambia amna. Kuna nini kinachokufanya wewe umeingia? Acha usinisalimie vizuri, umeingia moja kwa moja humo. Amna.
na upo kwenye hali kama hiyo.
Na kwenye hali kama umetoka kwenye hali kama hiyo, kuna kitu gani? Nikampush kidogo niingie mule ndani nichungulie. Bana, kilichotokea hapo hajawahi kunipiga yule mwanaume. Hajawahi kunifokea. Ila alinivuta akanisukuma. Akanisukuma, nimekwambia kwa nini unafanya hivyo? Nimekwambia usifanye hivyo. Kwa nini unanili? Kwa nini unataka kunifuatilia? Na nimeshakwambia usinifuatilie. Anakuwa mkali. Mimi naugulia nipo chini hapo. Bado nikajua mimi nimeumia, lakini bado ana kitetea tu hichi chumba. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivyo Emi? Nimeshakwambia. Nikamwambia papi, wakati unalalamika mimi huku nimeumia chini. Huko nalia. Basi akafunga mlango, akaniinua pale, akanipeleka hospitali. Jamani, nipo kwenye gari, sijafika hata hospitali, mguu unavimba.
Kukaanza
Ukaanza kuvimba. Na maumivu ninayoyasikia hapo, yaani mguu unaona kama unachomolewa, yani kama kuna mtu anauvuta, yani mfupa kama mtu anavifanya fanya hivi. Maumivu sio kawaida.
kwa maana hiyo sasa alivyokusukuma alikusukuma au alikupiga?
Yaani alinisukuma, hakunipiga. Yaani kama alinisukuma mimi nisiingie kule ndani, nisione kilichokuwepo. Wakati hapo tena nyuma kwenye kunisukuma, mimi nilishaona kama kitu kina rasta so rasta, nywele so nywele, hakikuvaa nguo, kilikuwa ni kifua wazi. Na siku yani ile jinsi ilivyokuwa anaonekana ni kama mwanaume, hakuwa mwanamke kwa kuwa alikuwa kifua wazi. Ila ni amechafuka sana. Nywele yani kwa sikujua kwa haraka haraka kile kitu ni nini. Basi tukafika hospitali, kadri muda unavyoenda ndo mguu unavyozidi kuuma na maumivu yanazidi na unazidi kuvimba. Tukafika hospitali nikahudumiwa kweli, nikarudi nyumbani. Najua tena kisirani fulani lazima kiwepo. Kwa nikawa na kisirani fulani na yeye ndo waambiwe asikii juu yangu. Kafika nyumbani akanikaa sebuleni akanambia, nisikilize mke wangu, nimekusukuma ila naomba unisamee, ila mimi nataka nikwambie kilichokuwepo.
Hapa ishageuza mdomo wangu huko, sura huko, kila kitu huko, kuna ugulia maumivu, kuna kisirani changu. Kwa nini anisukume na hajawahi hata siku moja? Kuna nini anachoficha mule ndani? Kwa mimi sina umuhimu, kwa nini anifiche? Basi akanambia, mke wangu, naomba nisikilize kwa umakini tu, nakuita jina lako Emi, Emi, Emi mara tatu, naomba nisikilize kwa msisitizo.
Kwa msisitizo mkubwa.
Kasa lakini kwangu bado najiuliza kwa nini bado huyu anasisitizia kuhusu hichi kitu. Akanambia, bwana, hicho chuma unachong'ang'ania kila siku kutaka kuingia kufanya usafi, na nakwambia mimi ndo nitakifanya usafi, wewe huwezi kukifanya usafi. Hicho chumba, mali, fedha, utajiri wote unauona kinatokana na kile chumba. Mimi kwa haraka haraka sikumuelewa, nikamwambia kivipi? Hapa na jeuri tena na kisirani, sio jeuri, na kisirani na maumivu ya mguu wangu.
Na hicho chumba kina nini?
Kina nini? Kwa nini? Yani utajiri wako kwa nini uwe humo ndani na usiwe makazini? Si unafanya kazi wewe? Si unalipwa? Kwa nini utajiri utokee mule? Akanambia iko hivyo. Mimi kile chumba. Kwa hiyo mimi mule kwenye kile chumba kuna mtu. Ndio hizo alama zote, ukiweka chakula, ukifanya hivi, huyo mtu ndo anafanyaje? Ndio anaikula. Nikamuuliza kwa nini yale? Na kwa nini afanye hivyo? Akanambia kwa sababu mimi kama nilikiaga nitakaa wiki moja, ila ile wiki imefanyaje? Imepitiliza. Kwa hiyo kile kitu kilivyoamua kilikuwa kinatafuta chakula, na chakula hicho katika kutafuta, na ndio maana ukiacha mboga, ukiacha chakula kinakula, na akikosa chakula chake kwa chochote kile atachokuta anakula. Na ndio maana uliponianza kuniambia mimi nilifanya haraka nifanyeje? Nirudi, kwa kuwa nilijua hii wiki moja nilikaa nimekosea na nilianza kupitiliza, na ndio maana wewe ulianza kuona hivyo vitu. Sasa nikamuuliza, kama tu wiki moja au umekaa tu imekuwa hivi, je, mimi ungekaa siku zote hizo, siku nyingine zingekuwaje? Ndio hivyo, na ndio maana mimi nimerudi, na nisingerudi leo wala hiyo nisingerudi leo, yangetokea tena mambo mengine. Kwa hiyo kile kitu kisingepata chakula, kingetoka nje, na kingetoka nje kingekutana labda na watu wangemzuru au wangemuua. Kwa hiyo mimi utajiri wangu ungekuwa basi. Niliogopa.
Inabidi unywe.
Niliogopa mguu wote niliona umi. Niliogopa.
Uchawi wa Nigeria nini huo?
Kajiuliza huyu. Haya. Nikamuuliza sasa kwa nini siku zote ulinificha? Nilikuficha tu na nimekwambia leo kwa kuwa nakupenda. Sawa. Na ninakuomba. Akanisisitiza tena, ninakuomba Emi mke wangu. Naomba, naomba, naomba usije ukamwambia mtu yoyote yule. Sio mamako, sio babako, sio mtu yoyote yule, hata kama rafiki. Unaelewa? Nikamuuliza, na je ikitokea nikimwambia? Akaniambia ikitokea umemwambia, basi jua wewe, mama yako, ndugu zako, yoyote yule atoishi. Jiulize wewe tu leo umejaribu kuchungulia mguu huo saizi. Je, ukijaribu kuingia kabisa au ukajaribu kumwambia mtu itakuwaje? Mungu wangu nijalie mimi.
Inabidi unywe.
Ninywea. Nilimwomba tu naomba ninyanyue hapa nipeleke chumbani nikalale.
Unafanya biashara gani?
Alikuwa na maduka ya spare za magari, alikuwa na garage, alikuwa na mabasi mawili pia, alikuwa na maduka ambayo ni Kariakoo ya nguo, alikuwa na mikoani pia maduka ya nafaka nafaka, mbolea, sijui nini, vitu vyote alikuwa navyo.
Maduka ya nini?
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa mimi haikunishtua, kwa ila alivyokuja kuniambia vile vitu vyote vinapatikana kwa njia ya kile chumba, nilishtuka. Na ukiangalia mguu wangu hapa nikiuona, nimejaribu tu kuingia kanisukuma huko hivi.
Na Nigeria huko ambako alikuwa ameenda, kulikuwa kuna issue gani au alikwambia amesafiri kwa ajili ya nini?
Yeye aliniambia tu anafuata mzigo. Hakuniambia mzigo wa nini, ila aliniambia tu anafuata mzigo. Yeah.
Na ulivyomwambia kwa nini mbona ulisema utarudi ndani ya wiki moja lakini umepitiliza, kuna kitu gani ambacho kilitokea kule?
Hapo sikumuuliza. Hapo sikumuuliza. Hapo kwanza naanza mguu wangu na mambo aliyoniambia.
Baadaye sasa shachanganyikiwa hapo.
Changanyikiwa.
Nikamuuliza, wewe uliniambia unarudi wiki moja, kilichokupitiliza ni nini? Akanambia ni vikazi tu vilivyotokea kule. Nikamwambia haya. Basi kazi sikuwekea maanani, achana naye. Basi mimi nikaachana naye huku nawaza usiku. Niliingia ndani
Wakati huo sole, wakati huo una muda gani toka uwe naye?
Miaka 3.
Miaka 3. Kwa maana ndani ya miaka 3 kaanza kuangalia kila kitu ambacho kilikuwa kimejificha.
Yeah.
Mauzauza yote ambayo
Uza yameanza kujitokeza. Mwanzo nyuma huko miaka 2 au niseme miaka mingapi huko havikuonekana kwa kuwa hakuwahi kusafiri kama hii safari. Kwa kuwa angesafiri lazima ningeviona. Ila hakuwahi kusafiri. Ni kazi zake tu, anaenda kazini, jioni anarudi, anaenda kazini, jioni anarudi, saa 6 anatoka, anaenda kwenye kile chumba.
Kwa maana sasa kila siku ilikuwa lazima aingie kwenye kile chumba mida yake saa 6.
Saa 6. Na huko anaweza karudi saa 7 au saa, yani saa 7 kasoro au saa 7 kamili. Sometimes inapitiza mpaka saa 8. Kwa mimi niko nahesabu tu masaa.
Kwa ameshazoea kwamba kuna nini.
Najiuliza, sio kama nilikuwa sijiulizi. Kwa najiuliza ila najiuliza na mwenyewe alishaniambia kwa kile chumba sitakiwi kukiingia na si hakinihusu.
Okay.
Basi nikarudi zangu ndani nikifikiria. Ameshaniambia kuwa niendapo nitamwambia mamangu kuhusu kile chumba au babangu atafariki.
Endapo atamwambia kuhusiana na kile chumba au mama yake ataweza kufariki. Ni maneno ya mwanadada ambaye anaitwa Amy, ambaye aliolewa na tajiri bwana ambaye alimiliki maduka na mabasi kadhaa ambayo yalimuwezesha yeye kuitwa mtu tajiri kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa pesa. Amy amesimulia, au sio bwana, amesimulia hadi tumeishia hapa, lakini ni kuahidi tena mpenzi mtazamaji wa Maks Media kwamba tutakuletea part 2 ili kuwaje baada ya hapo Amy alitoka vipi kwa huyu mwanaume, au sio bwana, hadi sasa hivi tunamuona hapa kwenye maisha yake ya kawaida kabisa ya uswahilini, ili kuwaje, au sio bwana? Nadhani utakuwa unajiuliza ametokaje, lakini hichi kipengele mpenzi mtazamaji tutakuletea tena part 2 yake next time. Lakini kikubwa ni kwamba Amy hadi sasa hivi yuko mzima kabisa wa afya, lakini hiki ambacho ameweza kukizungumza kina tia shaka kidogo kwamba maisha ya namna hii kuna baadhi ya watu wanayaishi. Je, mume wake alivyoenda Nigeria tu hayo yote akaweza kujitokea. Amy akaweza kuona mauzauza na mambo kibao ambayo yalimpelekea yeye kuona kwamba sehemu alipo hayupo salama. Hata kama mume wake ana uwezo mkubwa wa pesa, lakini sehemu alipo hayupo salama. Nigeria alienda kufanya nini? Mume wake alimwaga kwamba anaenda kufanya kazi. Je, kulikuwa kuna kazi gani? Na kwa nini apitilize muda? Ni siku za kawaida? Na kwa nini alivyokuwa Nigeria mume wake mambo yote yakaweza kujitokeza? Tutakuletea kipindi kijacho ili uweze kufahamu ni nini ambacho kiliweza kumtokea dada yetu Amy, au sio bwana? Na hii ni Maks Media, kazi yetu kubwa ni kukusogezea mikasa na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye jamii zaidi. Sasa tumejikita kwenye jamii kwa sababu ni jamii ambayo tunaiishi sisi sote, au sio bwana Amy? Nadhani tutaweza kurudia tena next time. Kuna kitu chochote ambacho nataka uambie watazamaji au uambie jamii ambayo inakuzunguka?
Kitu nilichokopo nacho, tuchunguzane kwanza.
Tuchunguzane kwanza.
Yeah, tuchunguzane kwanza alafu ndo tujue tunaingia kwenye kitu gani.
Okay.
So tu tukiona hela sisi tunaenda moja kwa moja, hapana. Wasichana wenzangu, mama zangu, wakubwa wangu, wadogo zangu, tujaribu kuchunguza mtu kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano.
Okay.
Kwa tusiwe tunakurupuka, kurupuka sometimes nayo sio nzuri. Yeah.
Tuangalie utajiri wake upo vipi.
Yeah. Na sio mtu anakujia tu haraka haraka vichenchi vyake, vihela vyake. Hivi nazungumzia sana kwa wale tulikuwa madukani. Yaani mtu anakuachia chenchi tu unazoea ile. Tupunguze jamani.
Okay.
Yeah, tutakuja tuishie pabaya.
Tuchunguzane kwanza. Ni maneno ya dada yetu Amy, au sio bwana? Amezungumza mambo mengi sana, lakini pia ni kuahidi tu nitakuletea part 2 yake uweze kumfahamu Amy ametokaje tokaje kwenye ile nyumba, ilikuwaje kwaje hadi akaamua kutoka, na nini zaidi alichokiona tofauti na kile, ni vile vile tu au kuna kingine? Yes bwana, hii ni Maks Media.